Leo tuko na stori moja ya kijana fulani hivi anaitwa Kelvin, ana miaka 27. Alijikuta akizama katika mapenzi mazito na mke wa bosi wake katika kampuni moja hivi ya usafirishaji ambayo ilitokea kumwamini sana, hivyo kumpandisha cheo cha hadi kuwa mhasibu mkuu ambaye anasimamia pesa zinazoingia na kutoka katika akaunti ya benki ya kampuni hiyo. Kelvin alikuwa kijana mwelevu na mwenye bidii kazini. Alipandishwa cheo kuwa mhasibu mkuu baada ya miezi 6 tu tangu aanze kazi. Hivyo bosi wake ambaye alikuwa akiitwa Kamau alimwamini sana kiasi cha kumpa haki ya kusimamia akaunti za mamilioni ya pesa, lakini hakujua kuwa hiyo imani ilikuwa ni mwanzo wa majanga. Mara kwa mara Kelvin alikutana na mke wa bosi ambaye alikuwa akiitwa Bi Leila, aliyejulikana kwa uzuri wa madoido. Alianza kumtega kwa tabasamu, maneno ya mahaba na kumwalika kwenye lunch ya haraka tu. Hatimaye alijikuta kwenye mahusiano ya siri. Ilikuwa raha ya muda mfupi, lakini hatari kubwa ilikuwa mbele yake. Siku moja Kelvin akiwa ameshika simu yake, ujumbe uliingia na ujumbe ule ulitumwa kutoka kwa Leila. Nao ulikuwa ukisema kwamba baby, naomba unisaidie kutuma shilingi milioni 20 kwa akaunti hii ya dada yangu, nitakurudishia kesho. Kwa sababu ya mapenzi mazito na labda hofu, alituma pesa hizo bila kujua kuwa alikuwa ameingizwa katika mtego na zile pesa alizituma kutoka katika akaunti ya kampuni. Wiki moja baadaye, kampuni iligundua kuwa shilingi kama milioni 85 hivi hazionekani kwenye vitabu vyao. Hivyo upelelezi ukaanza ili kugundua pesa hizo zimekwenda wapi. Uchunguzi ukiwa unaendelea, Kelvin alishtuka alipoitwa na bosi wake pamoja na polisi. CCTV ilimuonyesha akiingia kwenye benki siku ya kutuma pesa, hivyo ikadhihirisha wazi kwamba zile pesa ambazo hazionekani kwenye kampuni ni yeye ndiye ambaye alizihamisha kutoka katika akaunti ya kampuni na kwenda katika akaunti nyingine. Kilichomuumiza zaidi, Leila alipotea, simu haipatikani, alikuwa ametoroka na pesa hizo. Kelvin akabaki na lawama, kufukuzwa kazi na kesi ya wizi mahakamani. Hivyo Kelvin alijifunza kwa uchungu kuwa mapenzi ya siri na tamaa vinaweza kumharibu mtu maisha mazima. Aliwahi kuwa na kazi, heshima na ndoto nzuri, sasa amebaki na aibu, kesi na maumivu. Mapenzi yasiyo na mipaka, hasa kazini, yanaweza kugharimu heshima, uhuru na maisha ya mtu.